Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu wapendwa wote mnofuatilia chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Ni darasa jingine katika chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, na hakika wenye kufuatilia hili basi watafurahia chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, na darasa zitaendelea kutoka darasa nyingi kwa matatizo mbalimbali, kwa njia mbalimbali, kutatua matatizo mbalimbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na itarahisisha hata kwa wale ambao wako mbali katika manchi tofauti tofauti, basi itakuwa ni asbabu au ni njia rahisi kupitia darasa zetu kwenye chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Hivyo basi msiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii pendwa, lakini msiache pia kulike na kukomenti, kwani ndiyo vizuri zaidi katika wale wenye kufuatilia darasa zetu hizi kupitia chaneli yetu hii pendwa. Pale unapobonyeza neno subscribe inakuwa ni rahisi kuendelea kupata darasa nyingine au mwongozo wa darasa nyingine zitakazoendelea. Kama ni darasa ina part 2 na kadhalika, basi itakuwa ni rahisi kuendelea na kupata darasa hilo. Kwa hiyo basi usiache kubonyeza neno subscribe. Lakini kwa wale wenye mambo mbalimbali ya kuuliza, ya kutaka kufahamu, ya kujua, yenye matatizo mbalimbali na kadhalika, nambari za simu ni zile zile 0622 12 48 12, 0622 12 48 12. Leo darasa letu hili kama mnavyoona hapo mbele kuna talasimu na kombe. Hili linazungumzia masuala ya ufahamu au masuala ya fahamu. Hili litazungumzia masuala ya fahamu. Hili ni kombe na hili ni talasimu la fahamu. Hili ni kombe na hili ni talasimu la fahamu. Kwa hiyo yote mawili hayo yanatumika. Yanatumika kivipi? Kwa wewe ambaye uko mbali, pia usiumize kichwa. Kama ni mwanafunzi uko katika nchi tofauti, kuwa nitafanyaje mimi mpaka nipate kombe hili? Hapana, zipo namna, zipo njia huko ulipo. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikatumika talasimu hii na akaomba Mwenyezi Mungu, ikawa ni asbabu wewe hapo ya kupata ule ufahamu, ikawa ni asbabu ya wewe hapo kurahisika katika yale mambo yanokuwa magumu katika kichwa chako, aidha kama unayasoma au kuna uzito wowote. Lakini pia kwa upande wa watoto ambao ufahamu wao kidogo uko chini, basi inakuwa ni rahisi sana kupata kumbukumbu na ufahamu wao kukua zaidi, hata kwenye swala la kufaulu aidha ni mitihani na kadhalika, inakuwa ni jepesi zaidi kupitia kombe hili na talasimu hili. Fuatilia darasa letu hili pendwa mpaka mwisho ili uendelee kupata faida kupitia chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Hivi inavyoonekana ni kombe pamoja na talasimu. Inaandaliwa kama ilivyo. Kwanza inaandaliwa kama ilivyo, kisha ikishaandaliwa kama ilivyo, kuna namna yake na matumizi yake ambayo yanakuwa yanatumika. Utachukua aina za ubani, na aina za ubani ambazo utakazozichukua, utachukua ubani mashtaka, utachukua na ubani maka, kisha utachukua na udi. Udi ninayokusudia mimi ni udi zile za vijiti, udi ya aina yoyote ile ya rangi nyeusi au ya rangi tofauti, lakini iwe ni udi. Utaichukua udi ile utaivunjia vunjia kwenye zile ubani, kisha utachoma. Baada ya kuchoma, basi utanuia, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unipe ujuzi, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unifungulie ufahamu katika kichwa changu. Ewe Mwenyezi Mungu, yale yaliyokuwa mazito katika kichwa changu basi yawe mepesi. Ewe Mwenyezi Mungu nifungulie ilmu katika kichwa changu. Kisha baada ya hapo utasoma ya Alim, ya Alim, ya Alim, ya Alim, ya Alim. Utasoma ya Alim, ya Alim, ya Alim mara 99. Utasoma mara 99 huku ukiwa unafukiza talasimu yako, huku ukiwa unafukiza kombe lako.
Unakuwa unasoma jina hilo la Mwenyezi Mungu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu huko huku unasoma. Kisha ukishakamilisha kusoma basi utanuia tena. Ukishakamilisha kusoma utanuia tena. Kisha baada ya hapo, baada ya kunuia tena utachukua hii talasimu. Talasimu hii utaichukua. Baada ya kuichukua hii talasimu utaikunja kunja. Utaikunja kunja hii talasimu. Ukishaikunja kunja hii talasimu utachukua na hili kombe. Nadhani naliona vizuri hili kombe, na yenyewe pia utaichukua. Ukishachukua hili kombe na yenyewe utalikunja kunja. Ukishalikunja kunja kombe hili utalidumbukiza katika maji. Utachukua na marashi kidogo utadondoshea humo. Kisha utachukua hii talasimu ambayo umeikunja kunja. Sasa hapa kuna mambo mawili. Kwa yule ambaye yuko mbali ipo namna ya kufanya kupitia hii talasimu, lakini kwa yule ambaye yupo karibu namna yake ya kufanya ni hili kombe kulichukua na kulitumia. Ni kwa mazingira gani, kwa namna gani atatumia kombe hili? Ataichukua, ataweka kwenye maji, atadondoshea marashi. Kombe hili atachukua, atakuwa anajipaka pamoja na kunywa kila siku kabla ya kulala. Anajipaka pamoja na kunywa kabla ya kulala. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata kama kuna jambo kalisoma au ule ufahamu unakuwa unapotea, usiku atakuwa anaota akikumbushwa yale yote, na vitakuwa vinakaa kichwani pale anapokuwa anakumbushwa usiku. Lakini kwa yule ambaye yuko mbali, aidha anafikiria kombe hili nitalipataje au kwa taratibu zipi, tunachukua ili talasimu. Baada ya kuchukua ile talasimu tunaandika na jina lake. Baada ya kuandika na jina lake, kuna mti huo unatumika katika swala hilo. Mti huo nitauelezea ni mti wa namna gani au unatumika vipi na unapatikana vipi, nitauelezea mti huo. Lakini baada ya kuchukua ile talasimu, unachukua na huo mti, kisha unaifunga funga ule mti ukiwa upo ndani pamoja na jina la yule muhusika. Unaifunga funga na ile jina la yule muhusika na ule mti ambao ni dawa utakuwa ndani ya talasimu hii. Baada ya kufunga funga, inafungwa talasimu hii, inafungwa pahala popote, inafungwa pahala popote, ile mradi iwe inapata tu ule upepo. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mja huyu atakapokuwa analala kila siku usiku, ile talasimu inapokuwa inapepea, basi ni ufahamu ule kwake kwa yale ambayo kayasahau, kwa yale ambayo alisoma hayakumbuki, basi inapopepea vile ni ufahamu ambao unaelekea kwake kwenda kukumbushwa ile, na insha Allah anaweza akapata ndoto hizo za kumfahamisha yale aliyosoma aliyoyapitia, akakumbushwa na yakawa ni yenye kukaa kichwani. Kwa hiyo basi, namna gani nitaelezea kuhusu huu mti ambayo itakuwa ni dawa ya kufunga hapo. Kuna darasa ambalo itakaloendelea, itakalokuwa ni part 2. Endelea kufuatilia chaneli yetu hii pendwa, na pia usiache kubonyeza neno subscribe ili kuendelea kupata darasa ambazo zitakazokuwa kupitia chaneli yetu hii pendwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.